Judge of the High Court here, those who were entering appearance before me, they so much know about me. Na kiongozi wa Law School of Tanzania, I think you're gonna be so much keen on this one. Na ninyi mnakaa pale mnawakamata tu watu, mnawakamata, mnawakamata as if there is something so much special about this one. Nimeshawaambia what makes a lawyer. Ndivyo hivyo vitu viwili. Nothing else. Haya mambo mengine unakuja kuyajua unapoenda kwenye practice. And on a serious note, I would like to advise the Law School of Tanzania to have a practical oriented training programs rather than this so much theoretical. Kwenye theory ndipo nakamata watu wengi, lakini sio kwenye practical. Tunataka vijana wote wanao graduate. Tulikuwa na chuo kikuu kimoja Tanzania, University of Dar es Salaam, iliyokuwa inatoa elimu ya sheria. Right now tuna vyuo vingapi vinavyotoa kozi za sheria, shahada za sheria? Wanao graduate ni wangapi vis-a-vis uwezo wenu wa kudahili wanafunzi pale? Utakuta kwamba idadi ni kubwa, uwezo wenu ni mdogo. Hawa watu wamewekewa sharti ili watambulike kama wanasheria, wajiajiri au wajiajiriwe, lazima wawe na hiyo elimu postgraduate diploma ya sheria. Sisi serikalini tunachukua hatua. Tunataka kila mhitimu wa shahada ya sheria apate access ya kusoma hicho chuo kusudi ije msaidie na yeye ama kujiajiri au kuajiriwa. Nilivyokuwa naibu mwanasheria mkuu wa serikali, niliweka kwenye mswada Written Laws Miscellaneous Amendment kwamba wanasheria wanaoenda kusoma ile diploma ya sheria pale Law School of Tanzania nao waweze kuaccess mkopo. Imekaa humo wewe, sijui bado imo au wameshaitoa. Why this? Hatuwezi kuafford kuwa na tabia aina hiyo. Hawa watu watafanyaje? Wao wanaenda kusoma vyuo vikuu kwa mikopo, na ili waweze kupractice wanapaswa wawe wamesoma Law School of Tanzania. Mikopo hawana. Sasa wataendaje pale kusoma? Kwa hiyo tumeshachukua hatua ndani ya Wizara ya Katiba na Sheria. This problem I think gonna be solved one of these days. Mheshimiwa Waziri angekuwepo hapa angelisema hili. It is either to scrap Law School of Tanzania altogether, ibaki kuwa permanent secretariat ya Council of Legal Education. Hii training ziwe mainstreamed kwenye hivyo vyuo vyenyewe. That is it. Otherwise serikali lazima itoe mkopo kwa kila mwanafunzi ili aweze kuaccess ile kitu. Now, this is so much important kwa sababu after all hata ukisoma ile dira ya maendeleo ya miaka 20, msingi mkuu unazungumza juu ya utawala, amani, haki. What is this here? Utawala, amani, usalama na utulivu. Ukiwa na maeneo manne ya vipaumbele. Kipaumbele cha kwanza kikiwa utawala bora na haki. Kipaumbele cha pili kikiwa serikali za mitaa imara na zenye ufanisi. Kipaumbele cha tatu kikiwa ni utumishi wa umma unaowajibika, na kipaumbele cha nne kikiwa amani, usalama na utulivu. Lipo soko kubwa sana la hawa wanasheria. So tunataka hawa wanao graduate waende wajiajiri, ama kama ni kwenye utumishi wa umma waende good, but sehemu kubwa naona wanaenda kujiajiri. Tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka huu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan Alipokuja kutuzindulia majengo haya makao makuu, aliridhia sera ya mahakama ya kuwa na mahakama ya mwanzo kila kata. Wenzetu wa jeshi la polisi tayari wapo kwenye hizo kata. Maana yake tutajenga mahakama za mwanzo kila kata. Na ndio maana unaona umuhimu wa ushauri wa Mheshimiwa Mwabukusi hapa kwamba ninyi tawanyikeni. Right now mawakili wa kujitegemea na mawakili wa serikali wanaruhusiwa kwenda kwenye mahakama za mwanzo kama hakimu ni hakimu mkazi. Yaani hakimu ni ambaye ana shahada ya sheria. And I can assure you, kwa hii ambapo nafasi ya kipaumbele cha kwanza katika msingi mkuu wa dira ni utawala bora na haki, na hivi vitu huwa vinaenda pamoja. Tunataka wanasheria wanao graduate wapate soko, wasiwe na sababu ya kuilalamikia serikali. Na kuna sheria itatungwa ya dhamana, the Bail Act, ambayo inaweka utaratibu, very comprehensive procedure, na sababu za kutoa dhamana au kuzinyima. Mwaka huo unaoisha, unaokuja hautaisha, hiyo sheria itakuwa in place. Na ikitokea ni hivyo na umewekwa utaratibu kwa makosa yale ambayo machache hayana dhamana, itatakiwa kesi iwe imeanza kusikilizwa ndani ya kipindi cha miezi 6. La sivyo watu watapata dhamana. Ikitokea hivyo, maana yake ni kwamba right now, kama mnavyofahamu, kwenye mahakama za mwanzo makosa yote ambayo ni tribe mbele ya mahakama za mwanzo yote ni yale ambayo ni bailable, yanadhaminika. Maana yake ni kwamba kama milango ya dhamana itafunguka, kuna uwezekano mkubwa sana mahakama ile ya mwanzo kuongezewa majukumu mengine ambako sasa ninyi mtakuwa mnaenda mna practice huko. So soko lipo. Hii habari ya kwenda kukaa tu Dar es Salaam hapa na Dodoma na miji mingine, kama Mheshimiwa Mwabukusi amewatajia maeneo yale ambayo fursa ziko nyingi. Siku ile mimi niliwatajia Ifakara na wazazi wakanishangilia sana pale, wanajua. Kwa hiyo niwaombe sana, jiandaeni, lakini tunataka watu ambao ni so much competent kwenye eneo hili. Huwezi kuacha sheria hapa, sheria inahusika kila sehemu. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nakiona wakati ule unaokuja mbele yangu, kama nilivyokwisha kusema, nilikuwa nageuka kufundisha. Unauliza huyu mtu ametoka wapi? Halafu wale wanaokuja wanaomaliza shahada ya sheria wakaja wakawa legal officer kwenye law firms, wengi wao wanapoenda law school wana pass on the very first sitting, wengi wao wana pass. So tunachokitaka ni practicals. Tuta mainstream hiyo na Council of Legal Education ambayo mimi jaji mkuu ndio mwenyekiti wake, ndio hata hiyo inayosimamia practical legal training na ndio overall supervisor legal education katika vyuo vyetu. Hii tutaivalia njuga. Tunataka tutengeneze watu ambao ni so much competent, wakiamuka huko wanaenda mahakamani, wanaenda ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, wanaenda ofisi ya wakili mkuu wa serikali, wanaenda ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka inaitwa National Prosecution Service, wanaenda kwa kabidhi wasi mkuu, wanaenda kila sehemu ambako wanaweza wakapata hivyo vitu. Na hii elimu itakuwa rahisi wanaosoma huko Sauti ya Tanzania, Sauti University, si ndio? St. Augustine University of Tanzania, walioko Mwanza, walioko Ifakara, walioko Iringa, waliko kila sehemu, Dar es Salaam, Dodoma, watasoma huko huko. Walioko Tumaini Makumira, sijui Tumaini ya wapi, watasoma huko huko. Walioko kule Mbeya watasoma huko huko, Mzumbe ya Mbeya na Mzumbe ya Dar es Salaam na Mzumbe ya wapi, ya Morogoro, na Mukobusi ya kule Moshi. So ile bindani tunataka kufanya hii kozi kama myth hivi na nini.
This. It is practice which makes perfect. Practice ndio mnafanya mtu awe perfect. Ngoja niwaambieni, shuleni mimi sikuwa kilaza shuleni. Sikuwa kilaza. Lakini nimetoka pale chuoni, nenda kwa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali pale, ninaajiriwa kwa wakili wa serikali. Ndio nigundua kwamba kumbe kule shuleni kule ilikuwa ni matheory tu yanaturundika vichwani, humu yamejaa kichwani, hakukuwa na kitu. Lakini nilianza kupractice ndio nikajua. Sasa sisi tumekazania makaratasi, makaratasi, makaratasi ya wapi? Kwa hiyo that is it. Mimi nadhani hili nimelisema linaudhi. Sometimes sisi kama wazazi na viongozi tunapata malalamiko. Watoto wetu wanakamatwa. Tena sio kwa sababu za msingi, na hasa wa kike. Wakati fulani nilikuwa chairperson wa school governing board, hiyo Law School of Tanzania, kama deputy attorney general. Mimi ndo niliondoa mambo ya academic yale, tukaleta watu wa kusaidia, tukawaitiza nani. Tunachotaka sisi ni practicals. Ndio maana hawa vijana wanaosoma Institute of Judicial Administration Lushoto, wanapoenda chuo kikuu afu akaja pale, mara nyingi wengi wanaclear mapema sana hapo hiyo shule yenu. You could see the difference. Na ndio maana Mheshimiwa Mwabukusi amesema wale makarani wale mahakamani wakati fulani wanajua zaidi kuliko mawakili, yuko na mheshimu. Na mimi kwa kutambua hivyo hao makarani nimewapa exemption, kwa sababu jamaa wanaishi na mahakimu, wanaishi na majaji, wanafanya kila kitu, ila hawataenda kupractice, wataenda kuwa mahakimu na nafasi nyingine za nani. Sisi tumekaa mahakamani tunajifunza kutoka kwao. Kwani law school haipaswi kukufundisha substance ya law, inapaswa kukufundisha procedure. This guy live by procedures. Hii sheria nani atakufundisha? Ndio Professor Shivji akatuambia bana, sisi tunachowafundisha hapa chuo kikuu sio sheria, substance ya law. Tunawafundisha how and where to find the law. The procedure so much pending. Kila kitu. Sisi sheria zote duniani utazishika uzijue, hata hapa za Tanzania tu. Hii akili nyingine fadhali. Fadhali hata Mheshimiwa Mwabukusi ametambua kwamba wakati fulani hata video vinawapotosha. So hiyo ya competence nimeichukulia muda ya msingi sana, kwa sababu kama taifa wakati fulani tunaumia kwa sababu ya poor competence. Amezungumza kwa uchungu sana Mheshimiwa Mwabukusi. Competence imechukua muda mrefu sana. How can we nani help tunavyo kubuild competence yetu na capacity. Alafu Mheshimiwa Mwabukusi, with a serious note, ni kushukuru tena kwa kuitetea heshima ya mahakama. Kuambia hawa vijana wajiandae, wanapokuja mahakamani wao wamejiandaa. Nimeona imezuka tabia ya hovyo sana. Wakishinda kesi wanasema mahakama iko huru, wanaisifia. Siku akipoteza kesi wanasema mahakama iko huru. Nani anasema mahakama haiko huru? Hii akili ya ovyo, hii akili gani? Mnataka kushinda kesi by blackmailing the court? We won't entertain this. Na hii ya uadilifu wenu inapaswa iende namna gani mna behave kuhusiana na mahakama na proceedings zake. Tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka huu tulifanya mkutano na wadau, na nilisisitiza na niwaambia majaji na mahakimu, I want, yani nitamchukulia jaji, nitakuwa na very low opinion na jaji na hakimu ambaye anaendekeza vitendo vya kuidharau mahakama vinavyofanywa na mahakimu, no, vinavyofanywa na mawakili na watu wengine, wawe ni maafisa wa serikali au sio maafisa wa serikali. Yaani mahakama inafikia hatua mpaka tunaanza kupigana mule, mawakili wa serikali wanaweza kupigana mahakamani. Mahakama ya wapi? And then a judge you are there. Hata kama umeshatoka simu hii iwe reported kwako, mumchukulie hatua huyo mtu. Hatuwezi kuwa na double standard ya discipline ya mahakama.
Tuna sheria hapa inaitwa Contempt ya the Penal Code, sheria ya kanuni ya adhabu. Kifungu cha 114 cha hiyo sheria kinazungumza juu ya kosa la kuidharau mahakama. And this particular section is so much comprehensive. Watu wanaenda wanazungumzwa mambo haya hapo. Kesi inaahirishwa, mtukuta mtu anahojiwa eti na waandishi wa habari naye anajifanya. What is it? Kesi inashindwa na waandishi wa habari ndio ataenda kuamua. Alafu unazungumza vitu ambavyo unataka kuinfluence legislation ya mahakama. Alafu ni kama pia unaweka mahakama into contempt, idharauliki. Uanaharakati huu hatutautaka, na mimi nita enforce. Nadhani hata hii sheria ya Advocates Act ninaweza nikaibadilisha hiyo hiyo nani, hizi kesi ziwe triable na mahakama. Wanaokiuka hayo iwe kama ni kosa. Si mmekula kiapo hapo na wasikiliza kwa makini. Yaani hicho mimi nimesikiliza kwa makini sana kile kiapo chenu, hotuba ya naibu mwanasheria mkuu wa serikali na hotuba ya rais wa Tanganyika Law Society. Muende mziishi hizo sheria. Muviishi hivyo viapo. Other things being equal, I think next time tunaenda kuadmit wengine mwezi wa 6. Tutakivari kile kiapo kuwe na accountability. Kiseme kwamba ninyi kiapo chenu cha uadili mko tayari kushtakiwa. That is how we gonna build a discipline kwenye hili taifa. Otherwise hatuwezi kuwa na kitu kama hiki. Kwa hiyo ninyi mtapaswa kuwa proactive, watu wa kujiongeza, mnashughulikia haki za wateja wenu. Mtapaswa kuwa creative, wabunifu, mnashughulikia haki za wateja wenu ikiwa ni pamoja na kufanya nini. Lakini mtapaswa kuwa national patriotic, uzalendo. Amehusisha sana Mheshimiwa Mwabukusi kwa namna alivyoweza kuieleza. Mimi niwakumbushe, hili ni sharti la lazima na ni la kikatiba na limewekwa kwenye ibara ya 28 ibara ndogo ya kwanza ya katiba ambayo inasema hivi: kila raia ana wajibu wa kulinda, kuhifadhi na kudumisha uhuru, mamlaka ndio sovereignty, mamlaka, ardhi na umoja wa taifa hili. That's where we get in national patriotism. We're going to be patriotic. Hii kazi ya kuwa wanasheria, it's not a license ninyi kutokuwa patriotic. Ninyi hampaswi kuwa chemichemi ya vurugu katika taifa hili, uvunjifu.